Kama kawaida Dr. Emanueli, leo nimewaletea ile filigisi kumkinga mwanamke asichepuke, kumzuia mwanaume wake asichepuke, na kufundisha leo na kuweka hadharani. Utakachokifanya, nunua kuku, mchinje mwenyewe. Utakachokitoa ni filigisi tu, na ile nyama usile wewe. Ile kuku mgawe, mpe mtu mwingine ale. Wewe kazi yako utachukua filigisi tu kama hivi. Utakachokifanya, tafuta mchanga, umchote mchanga mlengwa mwenyewe, mchote mchanga. Ukishamchota mchanga, tafuta udongo wa kaburi ambayo haijajengewa. Ukitafuta mchanga wa kaburi ambayo haijajengewa, changanya na ule mchanga uliomchota mlengwa mwenyewe. Utakachokifanya, chinja ile filigisi, ule uchafu usiutoe, uwemo vile vile. We chinja kipande kidogo kama hivi, afu nyunyuzia ule mchanga ambao utakuwa umemchota na ule wa kaburini. Ukisha chinja hivi, ukisha nyunyizia mle, utaongea maneno kwamba nahitaji bini fulani bini fulani, kuanzia leo usinichiti wala usitamaniwe na mwanaume mwingine yoyote yule. Afu ukishamaliza utaishona filigisi. Utatumia mti, kama ni sindano utashona vyovyote vile, ili mradi uishone, ufunike na ile nani, ufunike ule udongo usionekane. Ukishamaliza hivyo hiyo kazi, utachukua ile filigisi yako, filigisi yako utaichukua. Ukiichukua, nenda nayo sehemu unayotupa uchafu, jararani, yani jarara iwe ndogo iwe ya nyumbani iwe ya wapi, yoyote ile, chimba shimo, ifukie ile filigisi, ifukie, afu utanipa mrejesho mimi kama Dr. Emanueli, na kuhakikishia hatochepuka, hatotongozwa na mtu mwingine yeyote yule, na ni uhakika. Fanya afu utaniambia. Pia usikose kunifollow na kukomenti.